Dozen Selection.
Yes, bila kuchoka, hii ni Get to Know ya Dozen Selection. Mimi naitwa PD Gwai. Lil Wayne amekiri kwamba mwaka 2007 alishirikishwa kwenye ngoma zaidi ya 100, kiasi ambacho akiwasha redio yake, redio yoyote anayoweka basi lazima akutane na sauti yake. Wayne alisema kwamba mwaka 2007 na mwaka 2008 alifikia kuwa kama rapa mkuu, kwani albamu yake ya mwaka 2008 ya The Carter Ill ilibaki kuwa kwenye chart za Billboard 200 kwa wiki tatu mfululizo. Lakini mwaka mmoja baada ya hapo, Lil Wayne alikuwa na ngoma nyingi akishirikiana kwa karibu na kila wimbo maarufu wa mwaka 2007. Mnamo mwaka 2007 aliona nyimbo 6 alizoshirikishwa kwenye The Land 100 ambazo zilijumuisha nyimbo kama Sweet Girl na nyinginezo. Pamoja na nyimbo zilizotajwa hapo, Wayne pia aliongelea kuhusu featured verses kwenye nyimbo kama vile Lock You Down pamoja na We Taking Over ya DJ Khaled na Akon, T.I., Rick Ross, Fat Joe na Birdman. Februari 27 ya mwaka 2023, rapper Lil Wayne aliingia kwenye gumzo baada ya kusema kwamba yeye ndiye GOAT, yani greatest of all times. Wize alisema hiyo wiki moja baada ya interview kwenye podcast ya muziki ya Apple ya Zane Lowe, ambapo mada ya rapper 50 bora kwenye Billboard wa muda wote iliyochapishwa Februari 8 ya mwaka 2023 ilipotoka, na kwa mshangao Wayne aliingia kwenye namba 7. Na kwenye listi hiyo alikuwepo Biggie, Eminem, Tupac, Nas, Kendrick Lamar na Jay-Z mbele yake, lakini Wayne aliomba kutofautiana na hao wote, hasa miongoni mwa wale ambao bado wapo kwenye game, na moja kwa moja yeye ni namba 1 na ni mkuu kuliko wao. Ukifuatia upande wa mtandao wa Twitter, inaonekana wengi wanakubaliana na dhana kwamba Wayne kwa kweli ni bora kuliko Jay-Z katika masuala ya uwezo wa kurap, na ukweli ni kwamba Wize bado yupo kwenye chart ya mwaka 2023 tofauti na Jay-Z alipo sasa. Hii Get to Know ya Dozen Selection, mimi naitwa PD Gwai, bila kuchoka.